Karibuni wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku M pamoja na Ebembe TV. Tunashukuru sana kuona bega kwa bega, tano kwa tano, muko pamoja nasi. Tunakuja kuwaeleza na kuwaarifu siri kubwa ambao wamefanya hawa Watusi. Unajua, tangia zamani ilikuwa RCD, ikakuwa CNTP, ikakuwa hivi, ikakuwa M23. Jinsi wanavyobadilisha upande wa waasi ni vile vile upande wa Joseph Kabila pamoja na Paul Kagame walifanya. M23 ilipoanza, Mheshimiwa Augustin Kabuya alisemaka wazi kwamba hiyo kundi ni ya Joseph Kabila na ni Kabila ambayo iko nyuma ya M23. Watu wa Kabila walikanusha na kusema kata kata kwamba hiyo maneno hawajue. Baada ya wao kufanya kikundi cha pili kinaitwa AFC ya Corneille Nangaa, na baada wanafungua upande wa tatu wanaita sasa ni Sauvons le Congo. Upande wa Sud Kivu awa Watusi wa Sud Kivu wanaojiita Wanyamulenge wakafanya nao chama ya siasa. Mchanganyiko ni lengo moja tu la Watusi wapate kutawala nchini Kongo. Na Mheshimiwa Augustin Kabuya alionekana kwamba ni anachonganisha Wakongomani na Joseph Kabila. Lakini mshangao ni kwamba Paul Kagame ameonesha wazi ya kwamba mwenyezi au mwenyeji wa M23 ni Joseph Kabila. Kwa nini amefanya kitendo hiki au amezungumza hivi? Wanaona Wakongomani kama sisi ni vichuchu, hatujue kile ambacho wanachokifanya. Kumbe ndani ya Watusi wa mojawapo kuna wale wanaotoa siri zao usiku na mchana na kutueleza yaliyo kweli, yani kinaganaga. Wamefanya nini? Sikiliza ndugu msikilizaji wa radio television Ngyoku N, hapa au ni hapo mnapopata habari za ukweli. Walifanya siasa ya popo, si ndege, si ndege na si nyama. Kwa nini? Paul Kagame amejikuta kwamba ameshindwa na amepoteza maelfu za watu kwa vita hivi vya Kongo. Amepoteza kweli. Kuna mafamilia ambao wanashindwa kusema sababu uongozi wa ngambo, yani uongozi wa Rwanda ni uongozi ambao hauna uhuru, wanagandamizwa. Lakini tunawaeleza kwamba ni maelfu za Wakongomani walikufa na ni maelfu za Wanyarwanda walikufa kwa vita hivi ambavyo vilianzishwa pale Bunagana. Waganda wanakufa, Wakenya wanakufa, Wasomalia wanakufa na wengine mbalimbali. Basi wandugu wasikilizaji, baada ya Kagame kuona vituko kama hivi, akapenda kujiosha kama gisi vile nzi anaosha mikono yake kumbi na anakanyaga uchafu. Ni hapo anaonesha wazi ya kwamba yeye haiko tena mikono yake haiko tena Kongo. Yaani ameachia maneno ya M23, maneno yote sasa ni Joseph Kabila anayekuwa kama vile kiongozi. Msisahau kama majuzi majuzi hapa Paul Kagame alituma mandege kwenda kupiga watu Minembwe, kwenda kupiga watu Mikenge na Pwenzero, na iliua watu kweli, iliua Wanyarwanda Watusi na vile vile kaua Wakongomani wanajeshi. Wacha tueleze kweli, anaanza fanya maneno kwa uficho. Na vile vile baada ya Joseph Kabila kusikilizana na Paul Kagame na wakafanya kikao Rwanda kabla Joseph Kabila hajaingia Goma na kusema maneno ya kufanya Kongo kama vile Sudan. Wacha tuwaeleze habari za Sudan kwamba aliposema maneno ya Sudani ni kujikoroga, ni kutokujua. Kilichofanya Sudan igawanike au wajigawe ilikuwa kwanza ni kuhusu dini kati ya Wakristo na Waislamu. Ya pili, kilichofanya hii ni siasa ambayo iliyodumu ya kutokusikilizana kikabila. Na kwetu sisi Wakongomani tuko kabila 450. Kwanza hakuna kabila Banyamulenge Mkongo, haikuwake na sijua kama itakuwa, kwa sababu mu 21e siècle hakuna kabila ingine inaweza ongezeka mupei. Pole sana. Pole sana. Yaani wanajipachika jina ambayo itawaletea kasheshe. Wangekuwa wanaitwa Wakongomani tu, hiyo ingekuwa. Lakini wakati wanatafuta jina wanajipachika na wajue Wakongomani wote mujue ya kwamba hakuna kabila Mkongo iliyochukua jina ya mulima au ya mtoni.
Hakuna. Hakuna kabila inayojiita kwa jina la mlima Mkongo mzima, hakuna. Wanyakilima fulani hakuna, lakini wao wanaoita Wanyamulenge. Wanaitwa Wanyamulenge. Hiyo ni shida. Na Mlenge ni kwenye tarafa la Uvira na ni mlima wa Wafuliro, ni kwao kulizaliwa mama yake ya Justin Bitakwira, kiongozi tena mbunge wetu wa taifa. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, baada ya kuona mipango yote walioifanya imesimamishwa kupitia tarafa la Fizi, kupitia jemadari mkuu Amuri William Yakutumba, wakina Rene, wakina Makanaki na wengine, baada ya siku 3 ya vita ndipo sasa waibu wakaja na kufanya kazi mzuri. Inaleta kasheshe tena zaidi ya kuona hawataweza tena kuendelea na hivyo vita, maana hakutakuwa tena wapi ambao watakuja. Sababu gani? Leo tuko na mamia za wakongomani waliokuwa mu M23 walisharudi na kubaki katika mikono ya wakongomani, wanaingia kwenye jeshi la Kongo. Lakini hakuja kuwa wakongomani, jeshi la Kongo linajiunga na adui, sababu wanajua huko kama hawakamatiwe mateka. Basi viongozi na wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, siasa ya Paul Kagame ni kuona kama wakongomani hawako wanachunguza, wamefika mwisho. Na huo mwisho, hasara ni wale waliojiita Wanyamulenge. Watakuwa na shida sababu Kagame anaanza watapika, Kagame anaanza wakana, ataweza kuwa anawasaidia kwa kimbali, na itakapoonekana ya kwamba wakongomani wote wanachukia kazi za Kagame na kuona anayeingiza Kagame ni hawa Watusi wanaojiita Wanyamulenge, yaani vita vinaweza geukia Wanyamulenge kupitia siasa ya Kagame, na Kagame anatumia hiyo siasa chini chini ili apate kuwamaliza, sababu Kagame alitumaka Baredi Tabara kwenda kuua Watusi Wanyamulenge wanaojiita Wanyamulenge huko milimani. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawajulisha kwamba vita hivi mzee Laurent Desire Kabila alivitabiri, alisema vitakuwa long et populaire, yani vitakuwa virefu na vitakuwa vya watu wote, na sura inaanza onekana leo ni hivyo vita vitakuwa vya watu wote, watapigana hivi vita contre au juu ya kupinga kazi za Rwanda. Basi tunazungumza na wandugu wote waliokuwa wakisema kwamba Joseph Kabila haiko mwanjilishi wa M23. Leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Sio mkongomani aliyesema, ni Paul Kagame. Ni Paul Kagame. Yaani ni kiboko anatujulisha kwamba mamba ni mgonjwa majini, ni mgonjwa kwenye ziwa la Tanganyika. Nilikuwa nikizunguka zunguka alafu namuona mamba majini, ni mgonjwa, ni mdhaifu, na yeye ni kiboko. Anasema nani atakataa? Maana wote wanaishi pamoja. Na anaposema ya kwamba Joseph Kabila ni yeye mwanjilishi wa M23 na anamwachia mzigo wake aendeleshe, ni kusema wazi ya kwamba wote waliokuwa wakikanusha leo tuko wapi? Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tuwe nyuma ya rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Tuwe nyuma ya rais, ni mzalendo. Hata watu wengine wanaweza kuwashawishi na kusema mengi. Tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi, tuwe nyuma ya jeshi la serikali, tuwe nyuma ya wazalendo, tuwe nyuma ya guvernema yetu inayoongozwa na Mama Suminwa. Sababu tukiwa nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo na uzalendo anaoonesha na uwazi anaosema kuhusu adui aliyetushambulia na kuona mipango aliyonayo Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, atapeleka Kongo kwenye amani. Hata watu wengine wasema hafanye kitu, iko anafanya kazi, na hiyo kazi itasindikizwa na wanani? Na Wakongomani. Msikubali siasa ya hawa Watusi ambao walishaingiza Wakongomani wengi wabeberu ambao wanachukuliwa mateka kifikra na kwenda kusapoti M23. M23 ndio wauaji. Na unaposema M23 leo Kagame anasema, unasema Joseph Kabila. Walishaua Wakongomani ngapi? Basi tulipenda kuwajulisha ile, wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, kwamba kinachofanyika Mkongo leo, Kabila anaonekana ni yeye mwanjilishi wa M23 na aliyesema ni Paul Kagame. Mujue kwamba siri zitaendelea kujulikana. Tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi, wa ndugu, mutaona mabadiliko. Kwa kumaliza, tunasema hivi, Ni sherti katiba waiguse, katiba ya Kongo ni sherti iguswe, maana inapoguswa itaharibu mipango ya adui. Chao ni Biosa Amasa Amisi Mwanuke. Kesho